Ng'ang'ana ndio, lakini vitu za kucomplain, oh, ilikuwa ikaenda, kubali tu mpira imeisha na tunasonga mbele. That's why uliona mpira iliisha, watu wakasalimia na mkono, sisi tukaenda zetu.
Kocha, kipindi kile ambacho hutendewi haki, unasema kwamba kama hujapata haki ni vizuri uweze kutoa sauti. Labda wewe kama Coaches Mwinamo unasema kwamba appeals are for the weak people. Kwa hivyo ni dhahiri shahiri kwamba kipindi kile ambacho hutakuwa umetendewa haki bado tutakubali na uende darasani.
Inalingana, inalingana, but haiwezi kuwa tu wewe ndio hutendewangi haki kila siku tu ni wewe.
Naam. Naam.
Hata kwa nyumba unampatanga kuna mtoto tu kila siku, hata umfanye aje ana complaining tu.
Ni tabia zake.
Ni tabia yake kucomplain. Na kama ni complaints husikiza simu zote, both sides. So mimi sitaki kukaa kama mimi I'm against Kakamega ama kwa sababu timu yangu haiku make it na ati niongee negative about them, lakini mimi na kitu nasema haki, let the jury be not biased. Haki tu ikue. Kama Butere wako na makosa na Kakamega wote wako na makosa, wote waitwe hapa, waambiwe makosa yenyu ni hii, yenyu ni hii. Lakini Butere kidogo niona kama walilalamika, wasema oh, hatujatendewa haki, hawajatusikiza, nobody is listening to us, ni kama hawa wana mkono, wana nguvu kutuliko. So mi nikaona kwamba kama haki zao hazikuwa
Yaani kidogo ulijaribu kumuonea ndugu yako.
walijaribu, hawana mtu wa kuwasimamia.
Aha. Aha.
Sasa kidogo mi nikaanza kusikia pia Musingu ndio ilikuwa inasaidia Butere, sijui nini.
Na umenyamaza tu.
Yeah, sasa tukiona Facebook kila siku wakiongea, saa hii wamequalify kwenda nationals, wanataja Musingu Mwinamo, Musingu Mwinamo.
Mwinamo naye amenyamaza.
Sasa mi nashindwa, mi naingililia wapi kwa maneno yao? Nyinyi mmequalify, pangeni timu yenyu, we are wishing you guys well, mwende nationals. Lakini kila saa mnataja hii shule, mnataja huyu, wote tunataka tucheze na Msenri la Musingu, Mwinamo amekataa. What business does Musingu have in your issues? Nyinyi pangeni maneno yenyu.
Yeah.
Oh, Musingu has appealed. KCB wants to withdraw the sponsorship because Musingu is not there. Our business with KCB, we signed a contract. Has nothing to do with KSSA. KSSA ndio imeapproach KCB, juu hawana enough money, iwasaidie pesa ya kurun games.
Not Musingu.
Not Musingu. We have nothing to do with expansion of the teams to play. Na mimi hata sidhani kama niko na tamaa sana ya kwenda Thika. Mimi sina. Mimi sijapiga simu mahali ama kuandika barua kusema mimi nataka kwenda Thika. Sisi tulishindwa regionals, mpira wetu uliisha, tunaendelea kucheza ligi tukijipanga. Alafu kuna hii tabia kila mtu, they cannot identify players. Mtu anaona uko na wachezaji wazuri, they promise those players sometimes heaven. Sisi kupeleka wachezaji ng'ambo, tumepeleka wachezaji wengi. Hawa watoto unaona Kakamega High School wote walipita kwa hii mkono. So mtu akianza kukuambia wewe ndapeleka mtoto ng'ambo, sasa sijui ni ng'ambo gani, maybe ni ng'ambo ile, mimi sielewi.
Kina nani hukumu?
So those stories are there.
Naam.
Kila mtu anataka ku associate na champion na ambie mtu nitafanya hivi, nitafanya lile. Yeah.
Kocha, kabla hujasonga mbele kidogo, ulipokuwa unaweza kujiandaa katika mashindano ya mwaka huu wa 2026, tuliona kwamba aliondoka pale msaidizi wake ambaye alikuwa ni Cliff. Vile vile akaondoka ule trainer wa makipa ambaye ni Vincent, na vile vile akaondoka goalkeeper ambaye vile ni Georgian Chris. Je, unadhani kwamba hiyo iliathiri kikosi chako kwa namna fulani?
Nitasema kwamba kimimi, mimi niliona ni kama one sabotage.
Naam. Aha.
Yeah. Mimi nitaona mimi mtu kama Cliff, mimi ndio nimemsaidia kuja Musingu.
Naam.
Tulimsaidia kutoka kule kuja pale. Lakini mimi mwenyewe hajai kaa na mimi chini akanieleza sababu yangu ya kutoka kwa hii shule niende kwa hii.
Ilikuwa ipi?
Yeye ni old boy wa Musingu. Lakini maybe ako na sababu zake zenye zinamfanya aende huko. Na kwa bahati nzuri vile alienda huko na timu yao ikatoa Butere, ikafanya hiyo appeal na ikaenda nationals. So it's a plus to them.
Hivi sasa. Naam.
Huyo Vincent Pia mimi ndio nilimleta Musingu hata kuanza kutrain keepers, nilimwambia uko na talent, kuja utrain keepers.
Naam. Naam.